Kwanza kabla sijaendelea, nataka nimjue huyu anaitwa ndugu Haruna Mpangao, yupo? Hebu njoo. Nataka nianzie historia wakujue, si ndio bwana? Si ni vizuri kujifunza historia? Huyu bwana anaitwa Haruni Mpangao. Nyinyi wote hapa mpo, wengine kweli mlikuwa wavamizi mwaka 2003 chini ya huyu, lakini wengine mmenunua maeneo juzi na wengine mmezaliwa hivi karibuni, hamjulikani. Bwana, sasa wewe kaa pembeni pale usinizuie. Mimi nimekuita tu ili wakujue. Simama tu hata hapa, hata hapa. Nataka niwakumbushe historia mjue. Huyu bwana Harun mwaka 2003 alifungua kesi Mahakama Kuu yenye madai namba 173, kesi namba 173. Alikuwa na wenzake 932 ndio waliokuwepo wakati ule. Walifungua kesi na hao wenzake wakidai kutambuliwa kama wamiliki halali wa kiwanja namba 1, namba 4 na namba 7. Nawaambieni wote kuanzia historia ili mkitoka hapa muelewe, kwa sababu nikimaliza hakuna maswali. Nataka niwafundishe ili muelewe, ili mjue mimi nimenunua kesi wapi iliyowashinda hawa wenzenu wenyewe ambao mliwachangia mapesa mengi, lakini mimi nimeishinda bila pesa yenu. Ndio maana nataka maneno yangu yabaki kama yalivyo, hayana tafsiri, kwa sababu huu ndio uamuzi wa mwisho na hamna uwezo wa kuupindua. Mkitaka kuupindua na warudisheni kwa Haruni ili hukumu itekelezwe. Sasa huyu bwana walifungua hiyo kesi baada ya kusikilizwa pande zote mbili. Mheshimiwa Jaji Manento alitoa ushindi. Alitoa ushindi kwa Tanganyika Portland Cement, yani kiwanda hiki cha saruji. Na ndugu Haruni na wenzake walikata rufaa tena mahakama ya rufaa na kufungua kesi nyingine namba 129 mwaka 2008. Wakati shauri hili likiendelea, Wazo Cement nao waliomba kutekeleza hukumu ya mahakama kuu iliyowapa ushindi, yani watekeleze, wawaondoe wote watu hao 900 walioshtaki kesi katika maeneo haya. Haruni akagangamala huyu bwana na wenzake walikata rufaa mahakama ya rufaa, na baadaye bwana Haruni na wenzake kupitia kesi namba 171 ya mwaka 2006 waliomba mahakama ya rufaa izuie utekelezaji wa hukumu ya mahakama kuu waliopewa Wazo Cement ya kuwabomolewa hadi hapo madai waliopeleka rufaa yasikilizwe. Mheshimiwa Jaji Mnuo alikataa ombi lao hawa. Haruni na wenzake hawakuridhika, huyu bwana na wenzake, na waliomba mahakama ya rufaa isikilize tena ombi lao mbele ya majaji watatu kupitia kesi namba 3 ya mwaka 2007. Mahakama ya rufaa mbele ya majaji watatu, Mheshimiwa Jaji Mrosso, Mheshimiwa Nsekela na Mheshimiwa Msofe, wengine ni marehemu. Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu majaji hawa mahali pema peponi. Ilipitia tena ombi la na kukubali utekelezaji wa hukumu ya uamuzi wa mahakama kuu usiendelee, kwa sababu hawa walisema uamuzi ule wa kuvunja usimame kwanza mpaka hukumu yetu ya mahakama ya rufaa isikilizwe. Majaji hawa watatu wakasema tunakubaliana na Haruni, ngoja tusikilize kwanza hukumu yenu halafu ndio tutoe uamuzi. Kwa hiyo baada ya madai ya rufaa namba 129 mwaka 2008 kusikilizwa na mahakama ya rufaa mwaka 2008 katika madai 129, mahakama hiyo ilikubaliana na ushindi uliotolewa na mahakama kuu ya kuamua kuwa Tanzania Portland Cement, yani kiwanda cha simenti ndicho chenye eneo hili na wananchi wote pamoja na Haruni wanapaswa kuvurumishwa hapa na kuvunjiwa makazi yao waondoke. Tumeelewana? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana bwana Haruni, walijitahidi kuwatetea, lakini najua kuna michango mingi ilipita na wale waliochanga kumwezesha Haruni na wenzake kumchangieni ili kesi iende mpaka mkashindwa. Lazima mjue historia. Bwana Haruni, mimi nimekuita kukupongeza. Umesikia bwana?
Mbona mimi kijana tu.
Japo ulilambalamba kidogo, Lakini nakupongeza maana wakati ule jua lilikuwa kali, mlichanga changa kidogo. Lakini nimetoa hii historia kuwaambieni, kwa mujibu wa katiba ya nchi hii na sheria ya nchi hii, hamna haki yoyote wananchi katika eneo hili. Na katika utawala wa sheria nchi hii, nyinyi mmetumia mfumo mzima wa kimahakama mpaka juu. Hakuna mahakama yoyote inaweza kuwasikiliza kwa sababu mmeenda mpaka mahakama ya rufaa imewatambua kwanza nyinyi ni wavamizi, na adhabu yenu ni kuvunjiwa ni makazi yenu wote na kuondoka mnakokwenda, hatutaki kuwajua. Nataka hiyo muijue historia. Imewaingia kwamba upeo wa mahakama mlishamaliza na kwamba na mahakama imebariki kwamba hili eneo ni eneo halali la kiwanda cha simenti. Nyinyi wananchi, kwa kesi yenu mlioifungua chini ya Bwana Harun mlishindwa mahakama kuu na rufaa yenu mahakama ya rufaa ikashindwa. Kwa hiyo tangu mwaka 2008 nyinyi mnaishi hapa kama wavamizi.